Bwana, karibu kwenye exclusive interview na Mr. Rado. Mr. Rado bwana ni mtu mmoja hatari sana kwenye Bongo Movie. By the way, mimi mwamba nilikuwa nafuatilia sana movie zake, lakini siku hizi bwana simuoni kabisa, ameshapotea. Ukweli tukubali kwamba bwana Rado umepotea kwenye game ya Bongo Movie au unaongea uongo?
Sijapotea, nipo.
Bwana, kwenye wewe upo, lakini kwenye uigizaji haupo.
Nipo na nipo vizuri sana. Yeah, sema nimejaribu kuangalia jinsi gani naweza nikaacha legacy kwenye jamii yangu, ikawa ni nimekutana na challenge nyingi, so nilichoamua ni kuingia front kupigania matatizo ambayo yanasumbua industry haiendi. Kwa hiyo sitengenezi movie, najaribu kufight kuona jinsi gani tunaweza tukaweka industry kwenye position ile ambayo tuna expect ikiwepo, basi inaweza ikasogea mbele zaidi, kwa maana kwenye mambo ya kanuni, sheria na vitu vingine. Kwa hiyo I have almost 3 up to 5 years sijafanya kazi. Yeah.
Okay. Matatizo yalikuwepo mwanzo au matatizo yamejitokeza siku za karibuni?
Matatizo ya tasnia ya filamu yameanza 2012 baada ya bodi ya filamu kuintroduce kanuni ambazo ndo zilizopelekea industry kufa. Lakini pia matatizo mengine yameanza kipindi cha nyuma kidogo kutokana na teknolojia inakuwa, lakini sheria ilikuwa haijakaa sawa. Yaani sheria ilikuwa ni kama haijaona kama film industry ni biashara. Kwa hiyo sheria ilikuwa iko weak, kanuni zilikuwa ziko weak. Kwa hiyo ikapelekea maharamia ku take over na film industry kukosa nafasi ya kufanya vizuri. Yeah.
Baada ya introduction ya hizo sheria za mambo ya uigizaji na nini, tatizo likawa kwenu au likawa kwa bodi ya filamu?
No, tatizo, unajua tatizo likiwa kwenye sheria na kanuni, ujue manake ndo mfumo. Yani tafsiri yake ni kwamba mfumo mzima una corrupt. Sasa tulikuwa tuna kanuni mbovu, tulikuwa tuna sheria mbovu ambazo zimepitwa na wakati. Sio mbovu, sheria zilikuwa mbovu in fact, ila zilikuwa zimepitwa na wakati kulingana na thinking capacity ya Watanzania. Sijui kama umeshanielewa, mahitaji yenyewe ya Bongo Movie jinsi ilivyokuwa imefikia, security, sijui umeelewa eh? Ule ulinzi ulikuwa umepitwa na wakati kulingana na sehemu ambayo industry ilikuwa imefika.
Okay.
Yeah.
Kwa maana hiyo hayo sio matatizo.
Of course no, ni matatizo kwa sababu yalipelekea industry kufa, lakini kama tungekuwa kwamba tuna wafanyakazi au watu wenye weledi au viongozi wenye weledi kama jinsi alivyo rais wetu, unaona kwamba wanaona kuna challenge, wana take action kwa haraka. Tungekuwa tuna watu wa hivyo before, manake tusingefika hapa. Kwa hiyo kulikuwa kuna sheria ambazo zimepitwa na wakati, umeelewa, na zinaendelea kufanya kazi. Kwa kuna kanuni ambazo zilikuwepo zikabadilishwa, na zilizobadilishwa kanuni pia hazikuweza kukidhi mahitaji ya kuweza kuinusuru tasnia.
Kwa maana hiyo, kwa unavyoeleza, matatizo yalikuwepo, lakini tukizungumzia chini ya mwaka 2010 kwenda chini na kuja juu, kazi zilikuwa zinaonekana sana, lakini si hatujajua labda shida ilikuwa ni nini na uwepesi zamani ulikuwa wapi?
Kazi zilikuwa zinaonekana, lakini pia kama unaweza unajua ukitokea mfumuko wa kitu, ukiangalia Bongo Movie ilifumuka 2007, 2008, 2009, 2010 mpaka kina Kanumba wanakuja kufariki 2012. Tuseme pale Bongo Movie ilikuwa imefumuka. Sasa kufumuka manake demand ilikuwa ni kubwa. Demand inapokuwa kubwa, industry inashindwa kuproduce kukizi uhitaji kulingana na demand iliyopo. Kwa hiyo mnaruhusu sasa maharamia kuweza kuingia na kuangalia njia watakazopita, sijui umeshaelewa, ili kuweza kupata content Ndio maana ukasikia kulikuwa kuna kelele nyingi za piracy, kulikuwa kuna kelele nyingi za watu kufanya dubbing pasipo kufuata utaratibu, kukawa kuna kelele za watu kutengeneza movie from nowhere, yani kila mtu akaona kwamba akifanya movie, yani akifeli maisha sehemu fulani, akija na milioni 2 yake kwenye movie akifanya yeye anatusua, si umeelewa? Hizo zilikuwa ni challenge, na kwa sababu industry ilikuwa haijajipanga kupokea demand kubwa kama hiyo. Kwa hiyo hizo ndo crisis ambazo nasema. Sasa ukija katika vipindi kama hivyo, ndo kipindi ambacho unakuta industry inahitaji ipate sera. Ukipata sera manake umepata sheria, ukipata sheria manake umepata kanuni. Sasa sera ya filamu haikuwepo, umeelewa? Na mpaka hata sasa hivi ninavyoongea bado, lakini naweza nikaendelea kusema kwamba serikali ya awamu ya tano imefanya kazi kubwa sana, serikali ya Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, kwa sababu tuliweza kupata possibility ya kukutana na Mheshimiwa Waziri Mkuu, tukamwelekeza matatizo yetu. Baada ya kumwelezea akatutatulia. Mpaka sasa hivi ninavyojua mimi sijui, lakini ninavyofahamu mimi kuna watu wachache ambao wasiopenda maendeleo ya taifa hili na sanaa ya Tanzania ambao wako wizarani ndio wanaokwamisha. Sijui umeelewa? Lakini kwa maagizo ya Waziri Mkuu ambaye tulifanya naye kikao tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka jana, alisema ametoa miezi 3 kila kitu kiwe kimeshakamilika. Nashukuru bodi ya filamu kwa mabadiliko yaliyofanywa, iliweza kufanya vizuri. Wadau waliitwa wakahojiwa, wakatoa mapendekezo yao, kanuni zikabadilishwa. Kila siku kanuni sasa hivi zinapotelea wizarani, kutoka kwenye transaction ya kutoka wizarani kwenda kwa mwanasheria mkuu, rudi kwa waziri, ndo kumekuwa kuna shida, ndo hatujui wapi. Lakini rais wetu kishafanya alichokuwa anatakiwa kufanya kwa ajili yetu, na tunapongeza. Waziri mkuu amefanya na tunapongeza. Waziri wetu tunajua atakuwa ajui, unaona kwamba kuna vitu gani vinafanyika, lakini katibu wa bodi ya filamu Tanzania Bwana Kiago ambaye ni kaimu katibu ameshafanya kwenye position yake, ameikabidhi wizara, lakini kila siku ukifanya follow up unaambiwa kanuni zimepelekwa kwa mwanasheria mkuu. Ina maana zikisainiwa na mwanasheria mkuu, zikirudi akisaini waziri, zinaanza kufanya kazi. Na kanuni zikianza kufanya kazi, maana yake industry ya filamu haiwezi kumaliza ndani ya mwezi mmoja, utaona vyuma vimerudi barabarani, kulingana kwamba kanuni imesema nini, imeelekeza nini. Kanuni zimekuja zinasema kabisa. Zamani kwa akikamatwa mtu na CD fake au kazi ya mtu fake, wanakwambia faini isiyozidi milioni 5. Manake hakimu akisema milioni 1, 100,000, 200,000 iko.
Tuishie hapo kidogo. Wasanii wa Bongo Movie wanaonekana ni watu wa kulalamika sana.
Cha kwanza ni nature. Cha kwanza ni nature. Na ni kwa sababu kuna wengine nyumbu, wengine ndio wajanja. Sijui umeshanielewa. Kwa hiyo wale ambao ni nyumbu ni wengi, wanapelekwa na wachache. Kwa mfano sasa hivi nadhani umeshasikia huyu mara sijui fulani kiongozi wa watu fulani, mara fulani sijui umeelewa, yaani kuna mkanganyiko ule. Sasa wanaolalamika ni nyumbu, kwa sababu kwanza hawapewi nafasi ya kuongea sehemu husika na watu viongozi wao husika. Kuna watu ambao wameshajitengeneza kwamba wao wanaweza wakawasemea, umeelewa? Lakini wakienda kusema wasemi exactly jinsi ambavyo wao wanafikiria inatakiwa iwe. Cha pili, wamezoea kuwekwa kwenye makundi. Ukisha kuwekwa kwenye makundi unakuwa kama vile ng'ombe tu, maanake kwamba unasubiri kiongozi atoe maelekezo, wewe ndio ufuate. Mwisho wa siku lawama na malalamiko haziwezi kuisha. Naamini kwambie, katika tasnia yetu ndio kuna maskini wengi wa kutupa na ndio kuna matajiri wachache wa kutupa kwenye tasnia ya filamu. Maana yake ni kwamba hivi wajinga ni wengi. Hakuna mtu mjinga katika sanaa zilizopo Tanzania kama msanii wa filamu. Ni mtu ambaye anahitaji mikono ya Mungu na busara za hali ya juu kuweza kumsaidia. Na kuna watu ambao wanajifanya ni waelevu lakini ndio wajinga namba moja ambao wamefikisha industry hapo. Hao ambao kila siku unaona ajifanya huyu sijui kiongozi, huyu sijui nani, ndio stupid wa mwisho, ambao wanapokutana tena na viongozi mwisho wa siku huwa ni kupiga picha, kupiga virungu na kuondoka. Lakini kuwaambia viongozi exactly kwamba this is black and white, kwamba we need this, hawawezi, kwa sababu wanaishi kinafiki. Umeelewa? Hawako real. Yeah.
Okay.
Mimi namalizia swali la mwisho. Mimi nataka utaje vigezo viwili. Mimi najua Bwana Rado kwa sababu haupo kwenye mainstream. Basi nitajie vigezo viwili vya wewe kuwa balozi wa Bongo Flix.
Nafikiri kwanza nature ya management, lakini pia wameangalia, unajua mimi kuna vitu vingi navifanya ambavyo nimesema mwanzo sio vitu vya kisinema sinema, ni viko ndani ya sinema lakini sio kama ni sinema direct. Nimefanya vitu vikubwa sana ambavyo hata nikikwambia hapa sasa hivi unaweza usiamini. Mimi kwanza hapa sina zaidi ya miaka miwili nimetoka kuwa balozi wa amani wa Umoja wa Mataifa. Ni balozi wa kampuni inaitwa Canon General Supply ambao wanatengeneza zimwa. Umeelewa? Ni balozi wa watoto wanaishi katika mazingira magumu jiji la Dodoma, ambao tuna NGO na NGO iko chini ya Waziri Mkuu mstaafu Pinda. Sijui kama unanielewa vizuri. Nime coordinate na ndo founder wa tamasha la Mwalimu Nyerere Art Festival lililofanyika juzi, rais akatoa milioni 100. Sijui umeshanielewa vizuri. Kwa hizo ni kazi zangu nazofanya.
Kwa maana hiyo mpaka hapo una deserve kuwa balozi.
Yaani mimi nina vitu vingi na vitu vingi ambavyo navifanya chini ya kapeti, mtu mwingine hawezi kujua kama hivi vitu amevifanya Rado au Madua au Simon kafanya hivi.
Kwa maana una deserve kuwa balozi.
Of course na deserve kwa sababu those people unaona wanahitaji mtu ambaye anaweza kweli, kwanza sio ana scandal, mtu ambaye anaweza akasimama kuwaelekeza na kuwapigania na kuwatangaza vizuri. Hizo vitu vyote mimi ninazo.
Okay? Bwana, tumepiga story na Mr. Rado. Rado mzee, kwenye movie moja hivi amefanyaga na Wema, anajifanya mtu kutoka bushi hivi, anajifanya mtu wa bushi kavamia nyumba.
Labda nikwambie kitu, Tanzania naweza nikasema leo kwa kupitia Bongo5 hakujawahi kutokea msanii wa career yangu. Tanzania hakuna mwigizaji ambaye anaweza kanigusa hata robo, hata nife leo. Uwafate ile dakika yao ya mwisho. Yani kila msanii unayemjua wewe wa Tanzania, yule star mkubwa akiwa amebakisha sekunde 2 kufa, mwambie bwana, kitakacho kuokoa ni kusema ukweli. Umemzidi Rado uwezo, atakwambia sijamzidi.
Wewe umewazidi kwenye nini?
Wengi, vitu vingi. Kwanza mimi hata historia yangu ukiangalia, nimecheza movie tofauti tofauti, yani style tofauti tofauti. Nimeweza kufanya movies jambazi kabisa, nimeweza Sugu ambaye kashindikana, lakini nimeweza kufanya movie normal kawaida, nimeweza kufanya serious comedy, nimeweza kufanya comedy ya mwisho, nimeweza kucheza movie mimi mjinga kupita kiasi. Yani mimi ni character ambayo nimeshacheza movie nyingi. Kwa hiyo kwa vigezo hivyo tu kwamba naamini kwamba position yoyote ukiniweka na uwezo wa kufanya.
Sasa shukrani.